Methali huwa ni ujumbe fulani unatumwa, maneno yaliyofichika na inatakika nawe mwenyewe ung'amue wanasema nini, uchimbue, ujue maana ya methali hii inasema nini. Huwa ni maneno yamefichika ndani. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa makala ya Ushauri wa Mjomba, nachukua fursa hii kukukaribisha kutazama na kusikia makala haya, ambapo ikiwa unaweza kukumbuka vizuri katika video iliyopita, wakati tulikuwa tunakariri mashairi, nilikuambia kwamba desturi na mila za Kiafrika, kama una jambo unataka kulitoa au kuwaeleza watu, ilikuwa unaweza kuwaeleza kwa kuzungumza, unaweza kuwaeleza kupitia methali, unaweza kuambia kupitia nyimbo, unaweza kuwaeleza kupitia njia zote hizi. Na kwa leo tunataka kuangalia methali kadhaa za Kiswahili, ambapo methali huwa ni ujumbe fulani unatumwa, maneno yaliyofichika na inatakika nawe mwenyewe ung'amue wanasema nini, uchimbue, ujue maana ya methali hii inasema nini. Huwa ni maneno yamefichika ndani na ni wajibu wako kujua yanasema nini. Methali yetu ya siku ya kwanza siku ya leo inasema, jungu kuu halikosi ukoko. Jamaa wafikiria naongea Kigiriki, ni Kiswahili hicho. Jungu maana yake ni chungu kikubwa, na chungu huwa ni aina ya sufuria, haswa chungu ambayo ni sufuria iliyofinyangwa kwa udongo. Katika mila za Kiafrika hatukuwa na sufuria hizi tunazotumia sisi za mabati, huwa zinafinyangwa kwa udongo, na hizo zinaitwa, kikiwa kimoja ni chungu, vikiwa vingi ni vyungu, na ikiwa ni kikubwa zaidi kinaitwa jungu. Kwa hiyo anaposema jungu kuu ana maana sufuria kubwa haikosi ukoko. Na ukoko maana yake wakati unaposonga ugali hapo au unaposonga sima, baada ya ile sima kuiva, unaiondoa kutoka ndani ya sufuria, unaiweka ndani ya sahani, unaiweka ndani ya popote pale unaitoa. Basi pale ndani ya sufuria hubaki aina fulani ya kama inakaa kama chapati hivi, na ni tamu kweli. Nakumbuka wakati sisi tulikuwa wachanga tulikuwa tunapigania hiyo. Unaona, hata hatuna haja na ugali ule umeiva, tuna haja na huo ukoko. Sasa jungu kuu halikosi ukoko. Maana yake nini kwa Kiswahili? Maana yake ni kwamba mzee hakosi neno la hekima, na inatushauri kwamba ikiwa vijana, hasa nyinyi vijana barubaru, vijana wa siku hizi, ikiwa kuna jambo ambalo limekutatiza, ikiwa kuna mambo ambayo huyaelewi, bila shaka wazee wetu, mwendee mzee, wale wenye mvi, wenye nywele nyeupe hizo, hawezi kukosa kuwa na busara, hawezi kukosa kuwa na hekima ya kukushauri. Kwa hiyo jungu kuu halikosi ukoko, maana yake ni kwamba mzee wa makamu, mzee wa umri lazima awe na suluhisho ya tatizo lako. Basi tunaenda moja kwa moja hadi methali ya pili ambalo inasema, zimwi likujualo halikuli likakwisha. Ni Kiswahili hicho, zimwi likujualo halikuli likakwisha. Maana yake ni nini? Kwanza tuangalie neno zimwi. Zimwi inafahamika ni aina ya viumbe wa kutisha. Katika hadithi, katika maelezo ya watu wa zamani, wanasema ungekutana nalo refu kweli, karibu mita 10 kwenda juu, tena ana midomo miwili, moja nyuma moja mbele. Ukikutana naye piga mbuga tu unakimbia, kwa sababu akikushika Ikiwa hata kutafuna kwa mbele, hata kutafuna kwa nyuma. Sasa we kazi yako ilikuwa ni kupangua na kwenda kabisa. Sasa zimwi au jini, hivi ni viumbe vya kutisha. Sasa anasema zimwi likujualo halikuli likakwisha. Maana yake nini? Yule mtu anayekujua hawezi kutendea mabaya kama mtu asiyekujua. Ikiwa ni ndugu yako mmeingia, mmefarakana na mnaanza kugombana, kupigana makonde, kurushiana ngumi, yeye atarusha, lakini atarusha kiasi, hawezi kukuumiza, maana nyinyi ni damu moja. Unaona, hawezi kukuumiza wewe, mmetoka tumbo moja, kisha atakuumiza vipi? Sasa ndiposa tunasema zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Mtu anayekujua hawezi kukudhuru, hata mtupiana maneno, mkifanyana nini, hawezi akakudhuru kamwe, kwa sababu anakujua. Basi bila shaka msikilizaji wangu, tunaendelea na methali yetu ya tatu. Usilete maneno mengi, maneno yako ya siri usije ukayadondoa mahali pa mkutano mkubwa. Hayo ni yako ya moyoni bwana, si kwenda tu unabumburusha, unamwaga maneno bwana, unakuja jana nikula mchele, juzi nili hayo unawaambia watu wafanye nini? Hayo ni yako bwana. Ndiposa tunasema usimwage mtama kwenye kuku wengi, usije ukatoa maneno mengi, maneno yako ya siri ya ndani ukayatoa mahali pako watu wengi. Basi mtazamaji wangu, nafikiri umefurahia sana methali zetu za leo. Methali ya kwanza nikikariri, methali ya kwanza ilisema jungu kuu halikosi ukoko. Methali nyingine tukasema zimu likujualo halikuli likakwisha, na hatimaye tukasema usimwage mtama kwenye kuku wengi. Basi mtazamaji na msikilizaji wangu, na kushukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo umenipatia nikuelezee haya, na nakutakia kula la heri. Tutakutana katika kipindi kijacho, na kabla sijamaliza, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa wasimamizi wa makala haya ambao ni kutoka King Size Media, hasa mkurugenzi mkuu Willy Willy ambaye yuko hapa mbele yangu, naona anacheka kwa mjomba ananitaja hapo. Sasa basi, ukiwa na kazi yoyote, ukiwa unataka video za harusi, ikiwa unataka video za mazishi, za hafla yote, hawa jamaa ni jamaa wamesomea kazi hii na wanaweza kukuchukulia video za maana. Na bila shaka hata ukitizama hizi video za makala haya utajua ninayokuambia ni ya kweli. Basi hadi kipindi kijacho ambapo tutakuletea methali zaidi. Majina yangu hayajabadilika, ni yale yale, Yusuf Kim Mjomba, ukipenda Yusufu ni langu pia.